Mtazamaji, tathmini ya serikali ya Kenya Kwanza kuhusu mpango wa nyumba nafuu umevutia ukosoaji kutoka chama cha Architect Alliance ambacho kinasema serikali inaonekana kupongeza mpango huo kama mpango wa ajira, ilhali hakuna nyumba hata moja iliyokabidhiwa tangu mwaka 2022. Wataalamu wanasema Kenya Kwanza inapaswa kurejea wazo hilo ikiwa wanataka kufanikisha malengo yao makubwa. Mwanahabari wetu Frida Okachi anatufahamisha mafanikio ya changamoto za mradi huu mkubwa wa makazi.
Hata hivyo, wanachama wa muungano wa ACTEC kupitia kwa rais wao wa muda na aliyekuwa seneta Sylvia Kasanga wanahisi kuwa maendeleo yoyote yaliyofanywa na serikali hayatoshi. Kulingana nao, mpango wa nyumba nafuu wa Kenya Kwanza umeweka pembeni taasisi muhimu katika utekelezaji wake.
We did not have a levy. Now we have the levy. We had litigation in the beginning of the year. That is the first year, 2022, 2023. The year we could actually say that we took off in earnest is 24 now to 24, 25.
Mpango mpya wa nyumba nafuu una bodi inayosimamia makato ya asilimia 1.5 kutoka kwa waajiliwa.
The National Housing Corporation has been working. Now they are sidelined. They are now just one part. If you look at what the Housing Fund says, the National Housing Corporation is one arm of implementation. The county government is another arm of implementation, and all that. And we challenged this when we went to Parliament and asked, why should there be another arm?
Kwa mujibu wa waziri wa ardhi na nyumba, kiasi hiki kinajumuisha shilingi bilioni 6 zinazokusanywa kila mwezi, lakini serikali haijatumia kikamilifu pesa hizi kutokana na changamoto za uwezo, jambo linalotoa mwanya wa ufisadi.
From the money they have collected in the housing fund, the statistics have shown that they have not absorbed even a quarter of it. And in fact, some of it, they are now reinvesting it elsewhere. I don't know with whose permission.
I would be releasing 4,888 by end of March. 4,800. And every quarter, I will possibly be releasing between maybe 4,000 and 5,000 every quarter.
Their targets are far behind, if I'm to go by the statistics of some of the documents that we've been looking at. Of course, the government has not hit their target. Building 5,000 homes is not a walk in the park.
Na ndivyo ilivyo. Serikali ya Kenya Kwanza imetoa kandarasi kwa kampuni ya China Energy kujenga nyumba nafuu ili kusaidia kufanikisha malengo yake makubwa.
What is government doing competing with the private sector? Again, if they want to expand the job space and expand home ownership, make mortgages more affordable, bring concessions to developers.
Kwa sasa nyumba 130,988 ziko kwenye ujenzi wa mwaka 2025, ikiwa ni zaidi ya nyumba 8,872 zilizojengwa na serikali ya Jubilee hadi mwaka 2022. Nyumba mpya 122,116 zimejengwa tangu mwaka 2022. Frida Okachi, NTV.